Tuelekee mahakamani, mtazamaji. Kesi ya ufisadi ya shilingi milioni 357 inayomkabili gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko na watu wengine 16 itaendelea baada ya ombi la upande wa mashtaka la kuomba upewe siku 2 zaidi kukamilisha uchunguzi. Hakimu mkuu Douglas Ogoti alisema upande wa mashtaka tayari ulikuwa umechukua muda mrefu kuwasilisha ombi hilo mahakamani na akasema kesi hiyo itatajwa tarehe 20 mwezi huu.
Ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ilipata pigo baada ya mahakama ya kushughulikia kesi za ufisadi kutupilia mbali ombi lake la kupewa muda zaidi ukamilishe uchunguzi kwenye kesi ya ufisadi dhidi ya gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko na watu wengine 16 wanaokabiliwa na tuhuma za ufisadi, utumizi mbaya wa mamlaka na malipo yasiyoidhinishwa ambayo yalisababisha kupotea kwa shilingi milioni 357 za kaunti hiyo. Mbele ya hakimu mkuu Douglas Ogoti, mawakili wa washtakiwa walisema kwamba ombi hilo lingesababisha kuchelewa kwa kesi hiyo bila sababu.
The accused person here was charged December last year. This is 7 months later. This is surely contrary to the constitutional rights of the first accused, and they should not be allowed to now proceed the way they want to proceed today.
I also want to state, Your Honor, contrary to what is being stated by the defense, that the prosecution is delaying this matter, the prosecution has been eager and is always complying with this court's orders, because we are eager to move to the hearing of this case.
Ogoti alikubalia maoni ya washtakiwa.
The application filed by the DPP on 24th June 2020, though not decided upon in any form, is overtaken by events and is considered as spent. Pursuant to today's proceedings, the matter to proceed under the court's directions.
Upande wa mashtaka ulitaka kesi hiyo kuahirishwa kusubiri uamuzi wa mahakama ya rufani. Mahakama pia ilidadisi utaratibu wa utoaji stakabadhi kwa washtakiwa kwa upande wa mashtaka. Kwa sababu ya chamko la COVID-19 ambalo limevuruga shughuli mbalimbali na idara mbalimbali, kesi hii itaweza kusikizwa mtandaoni tarehe 20 mwezi Agosti. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, jina langu ni Sarafina Robi.